Haya sasa, mashabiki wa WCB mmeshapewa jibu lenu, short and clear. Alikiba hawezi kufanya kolabo na Diamond tena mbele ya kaka yake Nasibu Romy Jons. Imeshawekwa wazi na tayari inabidi tu Romy Jons aelewe, na mashabiki pia wa Wasafi mlitambue na mjue, kwa sababu nafikiri nimekuwa nikiona comment za kumsumbua sana Alikiba na kumlazimisha afanye kolabo na Diamond, lakini mwisho wa siku mwamba kashaweka clear, yani short and clear, hataki mjadala wowote unaoendelea katika mitandao ya kijamii kwamba hawezi kufanya kazi na Diamond. Huo ni uhalisia, haijalishi kwamba atakuwa na kinyongo, haijalishi kwamba watu watamtukana, lakini King mfalme wa mziki ameshasema, wewe ni nani upinge? Kashasema mpaka anakufa hawezi kufanya kolabo na Diamond. Kwa mwisho wa siku jamani, hata tukimlazimisha sana King Kiba, tukisema tukitukana, lakini tayari kashaweka wazi kwamba hawezi kufanya kolabo na Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku mjadala umekuwa ni mzito, japokuwa kwa upande fulani unaumiza, na hata Diamond mwenyewe anajiuliza huyu mwamba anajiamini nini? Yani Alikiba ni msanii mdogo mbele ya Diamond, lakini mwisho wa siku Alikiba anamvimbia na kumdharau Diamond. Kwa mwisho wa siku Diamond inabidi ajiulize maswali na ajijibu mwenyewe, lakini kweli ni kwamba hata mseme vipi Diamond, hata aombe vipi kolabo kwa Alikiba, tayari ameshasema, na hiyo ni nadhiri kwake, mpaka anakufa hawezi kufanya kolabo na Diamond. Kama ilikuwa ni last chance ambayo alipewa Diamond kipindi cha miaka ya nyuma, ambapo Diamond alichezea nafasi na akamfuta King kwenye vesi zake, mwisho wa siku bwana Alikiba ameweka kama kisasi endelevu kwamba aishi mpaka aishe, yani hapa ubaya ubwela. Yani mwisho wa siku Alikiba atafanya yote na atafanya kolabo na wasanii mbalimbali, lakini sio Diamond. Alikiba alikubali kufanya kolabo na Harmonize, atafanya kolabo na Marioo, atafanya kolabo na Jux, atafanya kolabo na msanii yoyote hapa nchini Tanzania, tena kwa mapenzi yake binafsi. Na yeye mwenyewe Alikiba kwa kumapproach msanii yoyote anaweza, lakini Diamond haiwezekani. Huo ni uhalisia na tayari imeshawekwa. Kwa hiyo jamani, tuelewe na huu mjadala uishe. Alikiba hawezi kufanya kazi na Diamond na hataki mpaka anakufa. Kwa nafikiri tumemuelewa jamani. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini binafsi Alikiba nafikiri itakuwa na shida na ana changamoto zake bwana, kwa sababu kama ni hasira na kama ni kinyongo, basi hiki kimepitiliza, haishi mpaka ishe.